Ya mambo ambayo wenzetu wanayafanya kwa ajili ya kuwadhulumu na kuwatoa katika njia. Kikubwa kila mtu ajihimize afanye njia za halali ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tufe hali ya kuwa tuko salama. Leo nitaanza na ramli. Naomba nipige ramli mbele yenu, lakini ramli ziko nyingi. Ziko ramli za mashaitani. Kuna watu wanapandisha majini kichwani, alafu wakiigiza kwamba tayari wanatibia. Lakini niseme pia hii nishawahi kueleza katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya maeneo kwamba kuna watu wanapandisha majini kweli, lakini wengine si wa kweli. Unakuta mtu mmoja na majini 7 na yote yanapanda yote yanapanda. Lakini sisi baada ya kufanya utafiti tumegundua kwamba hakuna, si kweli. Kuna watu hasa hawana jini hata mmoja, lakini wamejifunza baadhi ya lugha za watu, kupitia lugha hizo ndio wanafanya tiba. Nitoe mfano walau miwili ili upate na wewe kupata yakini kwamba pia unaweza ukaigiza una jini kumbe huna. Mimi nafanya. Bismillahirrahmanirrahim. Mfano, unaweza kwenda kwa mganga kumpeleka mgonjwa wenu leo, ana shida na maradhi, amemshika sana na hawezi, maskini ya Mungu, na mmeshahangaika. Mnafika hapo, mganga anasema lazima tuwaite kwanza wenyewe ndio watafanya shughuli hii, mimi siwezi, ila wako wenyewe. Wakija hawa mambo yanakuwa sawa sawa. Anachukua tunguli na ananusa tunguli yake, na akinusa tunguli lengo lake anakuandaa wewe kwamba sasa ndio anawaita wazee. Na mimi nanusa, angalia kwa makini. Anapiga chafya za uongo, nami napiga zifike 3. Wazee wanakuja hapo, na wewe amekuaminisha kwamba kwenye hii tunguli kuna wazee wanaishi, lakini bila kutumia akili za kawaida, mzee gani anaweza kuenea humo? Wewe mzee wako mwanaka. Hizi ni propaganda za kiganga za kutengeneza fikra tu akuibie. Kuna mzee gani anaweza kuenea humu ndani? Lakini kwamba kuna wazee ndio tunawaita. Baada ya hapo kweli anapandisha, lakini apandishi kweli isipokuwa anaigiza. Nami nafanya kwa muktasari ili upate kuona. Mfano, mganga anaweza akapandisha jini la Kimasai. Nianze huko. Nasema chinjia mimi mbusi, chinjia haraka sana mimi mbusi. Kama hapana nataka chinjia mimi mbusi kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, hii inakata ile kichwa yake. Mimi ni jini nzito sana bwana. Nalikuwa katika ile milima ya Udonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Adada angalia sapo na lenye ruliendai. Airoro kere Masai poken. Ayomo nendai oru poken mata tenebo. Loyela Masai lewa ongoro akamara nyorupi mganga mseulisa. Amo ena olosho langpi abaikere Masai iye kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi arara kinyorio moronyi kinyorio moronyi. Unajua nini maana yake? Anang'ang'ania hapa kinyorio moronyi, tafsiri yake kwa Kiswahili hii Kimasai moronyi kwa Kiswahili, kwa Kimasai, kwa Kiswahili ni kuku. Nileteeni kuku kinyorio moronyi, nileteeni kuku tena lodo nyekundu, nataka kuku nyekundu. Ehe, na hii tumeibaini pia. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya kuagizwa kuku kwa mganga. Kila alikwenda kwa mganga kwa shida yoyote, subhanallah, kaagizwa kuku. Lete kuku mweusi asiyekuwa na doa, mwekundu asiyekuwa na baka, mweupe mwenye doa leusi mgongoni. Yani kila ugonjwa, naumwa sikio lete kuku, naumwa mguu lete kuku, mwanangu kaferi mtia lete kuku, kijana wangu anatafuta kazi lete kuku na nazi 7, ndizi pia ziwe 9 na mchele kilo 2.5. Wewe hujaagizwa? Ushawahi kuagizwa mchele, ndizi, nazi na kuku jogoo? Tena haagizi kuku mdogodogo, mtete mdogodogo, kuanzia mtetea au jogoo. Waulizeni wale kwenda kwa waganga, watayakinisha haya ninayosema. Unakwenda kwa mganga, kuku wako ukishaenda naye tayari anarushiwa mchele uliokuwa nao gao moja tu, chua namna hii, gao moja tu. Kuku la ndono, mganga anamwangalia yule kuku kipindi anadonoa zile punje, anamwangalia. Akimaliza kumwangalia anamkata kidole tu, ndio dawa yako wewe. Yule kuku jogoo mzima yule anakuambia huyu muache wa walimu. Sasa mwalimu huyu wa madrasa wa shule ya msingi, lakini mwalimu huyu maanake yeye na familia yake. Na ndio maana leo maskini ya Mungu watu wengi kwa sababu ya kupeleka kuku kwa waganga, waganga wananenepa maskini. Mganga mashallah, shavu hiha shekhe anapendeza. Mke wa mganga hey. Mke wa mganga ndio mama mama.
Kibonge shekhe, mashallah, kila kitu kimeenda sawa, kuku wenu. Kwa nini yule aliyebakia hakupi maskini? Na wengine huridhishwa, wengine huridhishwa. Shekhe Uthman akakatwa kichwa kuku, akaachiwa paparike paparike pale. Akimalizika mganga anakwenda anamtazama, anamwambia ha, amegeukia mashariki baada ya kifo chake huyu, huku ndiko waliko maadui zao. Angalia uongo mwingine, kuku gani anayekufa akasimama? Kuku yule kuku kokote atakapogeukia baada ya kuanguka, huko ndiko waliko maadui zao. Sasa niambie, kuku gani anayekufa akasimama wima ili ionekane ni Mungu mwenyewe yuko mbinguni? Ehe, binadamu duniani hakuna aliyekudhuru ila Mungu mwenyewe. Tafsiri yake ni bado ni janja janja za kawaida ambazo tukiwatafsiria watu zitakwenda kuwasaidia. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, kwa kuwa ya muda ni unazidi kwenda na yako mengi ya kusema, nianze basi walau kwa mtu mmoja ambaye atakuwa ni mgonjwa kwa leo, ili niweze kumfanyia dawa. Naomba mtu mmoja inshallah, sijui akae wapi, kutakuwa na kitu cha ziada akae kwa hapa karibu yangu hapa. Hapana, nataka nimwekee kichwani hivi ili watu wapate kuona, wasije kusema na wale waongo vile vile. Si ndio watu dhahiri waone. Ehe, waone hali halisi ikoje inshallah. Pita tu dharura. Ehe. Tunaanza tiba rasmi. Naomba tuangalie malakini. Sheikh, naomba ile karatasi yangu nyeupe ile nimesahau. Na kama kuna maka pen naomba mniletee mara moja.
Basi ndio bwana.
Asante sana, shukrani. Nipe moja tu hiyo, he. Hata na hizo ukinipa sio mbaya. Kama maka Sheikh, mnanipa kupata maka pen hapo. Niletee maka pen mara moja. Au kalamu nyekundu. Au kalamu nyekundu.
Zoezi misheni ya IC.
Sasa tunaanza na ramli. Jamani, ramli ziko nyingi, za mashetani, za kupandisha kichwani, ramli za kuchora, ramli ziko za kioo kama hiki. Jamani, hiki ni kioo. Naomba mkiangalie kwa makini, kitakwenda kuonyesha maajabu, kujua baadhi ya mambo ya huyu bwana ambayo yanamsumbua. Huyu bwana mimi simfahamu, tumefahamiana leo hapa hapa kwa Sheikh Uthmani Michael. Kwa hivyo tuangalie yeye ana shida gani inayopelekea mpaka anapauka, mambo yake hayaendi sawa sawa. Kila anachokifanya, kila anachokimbilia hakifiki mwisho. Sasa huenda kupitia hapa Mungu atamjalia kila kitu kitakuwa sawa. Hii tunguli hii, simama kwa hapa kwangu. Yes, sogea karibu yangu hapa. Hii tunguli hii itashirikiana kuonyesha shida za huyu bwana. Naomba shika hapa juu vizuri sana. Kisha uzi wa mwisho, angalia utakuja kufa. Ehe. Hiyo tunguli iangalie kwa makini. Hiki ni kioo. Kioo hiki mganga anakuletea usoni mwako, alafu anamulikia huyu bwana. Alafu anamwambia wazee, naomba haraka sana niambieni nini kinachomsumbua huyu bwana. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Anaongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga. Anamkagua, anamkagua, anakibirisha kila mwili. Kama ukiwa mwanamke hapo tena, anapitisha mpaka sehemu ambazo sio ruksa. Waganga hatari sana. Anapitisha namna hii. Akimaliza hapo anasema haya wazee, tuambieni nini kinachomsumbua huyu katika maisha. Ndio maana mambo yake hayaendi sawa sawa. Nini hasa? Karogwa ama ni kudura yake Mungu? Nyanyua tunguli juu. Kama karogwa, kitunguli ndio kituambie kupitia kioo. Kama karogwa, tunaomba hii tunguli ikae kwenye kioo, itulie, inase kama vile sumaku. Lakini kama hajarogwa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Shusha, ni mpango wa Mungu, afu usiachie. Niambie, usiachie. Imeganda ijaganda?
Imeganda, imeganda.
Eh? Vuta juu. Vuta. Vuta juu. Yes. Haya. Huyu bwana kumbe amerogwa. Naomba niangalie kwa haraka tu. Huyu bwana karogwa. Lakini je, karogwa na nani? Hapo ndio kuna shughuli. Naomba mwe mna subira muangalie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Yaya wazee, mtuambie sasa. Aliyemroga nani? Katika familia yake ama majirani? Familia yake, majirani. Nyanyua juu. Kama ni familia yake, tunguli hii naomba igande kama mwanzo. Lakini kama ni familia yake, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni majirani tu pembeni wenye hasadi zao na choyo, tunguli igande kama mwanzo.
Nasema tena, kama ni majirani tunguli inase kama mwanzo, igome kunyanyuka. Lakini kama ni watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Taratibu usiachie, taratibu weka katikati,
Eh?
taratibu weka katikati,
Eh?
katikati. Huyu bwana karogwa na watu wa familia. Tunguli imeonyesha ishara, haina wasiwasi. Tuendelee, tuachie hapo.
Tuendelee.
Nani kwenye familia? Upande wa kikeni, wa kiumeni, madili kulanda, madili kusanga, mwanga shilanga. Haya, nani kama kwenye familia yao, kikeni, kiumeni, upande wa baba, upande wa mama? Kama ni upande wa baba, tunaomba tunguli hii igome, sasa inageuza, igome kukaa kwenye kioo. Kama ni upande wa kina mama, mama zake, dada zake, tunguli hii ikae igande kwenye kioo kama mwanzo. Taratibu shusha, taratibu shusha. Yes, vuta juu, vuta, vuta. Yes. Huyu bwana amerogwa na upande wa kikeni, maana kama ni dada zake au mama zake. Tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Tunaendelea kufukunyua. Nani sasa? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya sasa wazee. Hatari kweli kweli.
Taye taye.
Kama ni kina upande wa mama zake, mama zake wakubwa, dada zake au nani? Niambieni wazee, haraka haraka, msinicheleweshe. Shortcut. Kama ni mama zake wadogo wakubwa, naomba tunguli inase kama mwanzo. Lakini kama alimweka tumboni, naomba tunguli igome kukaa kwenye kioo. Ni nani? Taratibu, si taratibu, weka katikati. Weka katikati. Weka katikati. Katikati weka. Weka katikati. Weka katikati baba. Inna lillahi. Mama yake ndiyo kamroga. Sasa nikueleze wewe mtazamaji unayefuatilia hizi habari, hivi kama ili jambo sijakupa tafsiri yake, huyu bwana sijamwambia nini kinafanyika. Sasa hizi ameshahamaki na ameshaandaa mazingira magumu. Wengine wanaua wazazi wao kupitia waganga wao wa Kenya, hata kwa sumu, hata kimya kimya. Amebaini mamake ndiyo mchawi. Kwani tusizungumze haya mambo? Lazima tu watu watahadharishe. Na hili taifa la Tanzania, taifa la amani. Watu kama hawa ni wavunjifu wa amani. Mtu akichukua panga kenda kamuua mama yake kwa sababu ya mganga, kuna faida gani kuwepo mganga wa staili hii? Tafsiri yake ni kwamba hawa ni watu hatari, kitaalamu hawafai. Kwa hivyo kabla ya kutafsiri, tuendelee na topic nyingine. Endelea kujifunza, yako mengi matukio. Leo ndio tunaanza tu inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tumeamua kutoa hizi elimu katika jamii, najua kuna baadhi ya watu pia itakuwa inawauma, inawaumiza, lakini mimi niwaambie hata wale ambao wanaumia, hii ndio namna ya kuwanusuru. Yaani tumetakiwa kwenye dini yetu ya Kiislamu kumuokoa ndugu yako dhalimu na anayedhulumiwa. Kwa hivyo hata wale waganga ambao wanadili na mambo haya, najua wanaumia sana, lakini hii ndio namna ya kuwanusuru na moto wa Jahannam. Ndio namna. Na siku zote dawa inauma, dawa yoyote, hata sindano kwa mtoto. Ukimtandika mwanao sindano, ana malaria, inamuuma, anapiga makelele mpaka mtaa wa pili wanamsikia maskini ya Mungu. Lakini daktari hawezi kusema kwamba hapana, mtoto anaumia, sindano zinamuumiza, jioni usimlete, inatosha yeye, na jioni atakula nyingine, kwa sababu pamoja anaumia, ndio namna ya kumnusuru. Najua kuna baadhi ya watu wanaumia Jafari kufanya haya. Naombeni ndugu zangu, lengo langu ni zuri, kuwatafutia nyie pia njia nzuri ya kuelekea akhira. Hakuna anayeweza moto wa Jahannam, hakuna anayeweza munkara wa nakiri, hakuna anayeweza kaburi. Sote ujanja ni duniani, lakini mauti yakifika kila mtu ni dhaifu. Kwa hivyo insha Allah, lakini pia naomba dua kwa Waislamu, tuombeane, mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atulinde kwa sababu haya ambayo tunajua watu wanaumia, wanaweza kufanya mengi, lakini Mola wetu mlezi yuko na hakuna shaka. Binafsi mimi siogopi kabisa, kwa sababu ndio kazi ambazo nazifanya sehemu mbalimbali, lakini pia namuamini sana Allah Jalla Jalalu. Washa testi wengi wamefeli, hata wewe pia ukitesti lolote, labda mtume sio wa haki Muhammad na Allah asiwe Mungu, unifanye chochote.
La ilaha la ilaha.
Kwa hivyo ndugu zangu, insha Allah, baada ya kuyasema hayo, ni muombe mgonjwa wetu tuendelee naye insha Allah.
Sasa hivi naomba nikuonyesheni kitu sasa. Kitu hiki ni adhimu. Bila shaka ushawahi kwenda kwa mganga ukacholewa vitu vya ajabu kama hivi. Wenyewe wanaita talasimu. Talasimu ni miongoni mwa koo, yale ni majina koo za mashaitani. Zile koo zile huchaguliwa baadhi ya koo ambazo mganga anataka ndio wakupe wewe msaada badala ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakati Mtume sallallahu ametuelekeza, idha sa'alta fas'alillah, unapokuwa na shida ndugu yangu Muislamu muombe Mungu pekee. Lakini pia wa idha sta'anta fasta'idh billah, unapotaka kinga pia jikinge kwa Allah pekee. Wanadamu hakuna anayetoa ulinzi kwa mwenzie, hakuna jini anayeweza kumkinga mtu 100 kwa 100. Lakini ukiandikiwa talasimu ukavikwa hirizi, ule ni ukoo wa shetani na hujui jini gani umepewa wewe ndio wakulinde. Sikazi ni mdogo mdogo na Sunday school, maskini ya Mungu. Mchawi anakuja na bonge la jini. Ndio maana unashangaa wavaa hirizi wote maskini ya Mungu bado wanaendelea kuangiwa. Bado wanapigwa chale kama kawaida. Na hirizi wanazo maskini. Kwa nini? Wana ulinzi dhaifu. Mlinzi wa kweli ni Allah, ndugu yangu Muislamu, usibabaike. Sasa mganga anaweza kumpa, nyanyuka njoo. Au kaa hapa. Kaa hapa. Yes. Naomba shika hii, tia nia zako. Weka mkono juu. Waambie wazee, nimekuja kwenu mnisaidie. Na kama kuna uchawi katika mwili wangu, wabaya na maadui, leo wadhihirike mahala hapa na waonekane hadharani wakiteketea wakiangamia chini ya mkuyu. Ninyi wazee ndio mnaweza, hakuna jambo linashindikana kwa mganga mzee Uliza. Sijawahi kushindwa. Jabali jini, jabali uganga wa kazi, jabali uganga waongo.
Piga makofi.
Jabali jini, jabali uganga wa kazi. Anawakilisha tamaa waganga wengine waone hii kazi ni ngumu. Kwa anakuambia jabali jini uganga kazi jabali. Akimaliza hapo, lete sasa chana chana hii. Naomba kama kuna kipande cha gazeti pia, makaratasi kidogo mengi kidogo.
Ele magazeti.
Lete kidogo gazeti kama ipo. Kidogo kidogo inshallah. Jambo hili sio la kusimama hapa.
Ni kina Muhammad kina Hussein.
Tunaweza wazee wenyewe waje. Fanya haraka. Madhili kulanda, madhili kusanga mwanga shilanga. Angalia kwa makini yanayofanywa, alafu jiandae kupata tafsiri sahihi ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Haya magumu.
Kwa mpenzi kidogo.
Nimechelewa kwa haya. Bana katika gazeti. Sababu haya ni magumu, kunachelewa kidogo walimu kujitokeza hadharani.
Gazeti
Angalieni kwa makini, naomba chungu kitoka kofia kichwani. Wazee wanachukua sasa, wanamkabidhi kijana mkononi. Leo wamekuja kijana kutafuta msaada kwenu wazee, msimwache, msimwache, msaidieni. Makata wa Makatani, Mikonge, Subiani, nani wote wale wote huko mlikolala, mje pamoja na masharifu. Weka kichwani sasa. Yes. Akishaweka hapo, mganga anachukua dawa yake kwenye tunguli, anaongea maneno ambayo wewe huwezi kusikia. Anatia dawa, angalia kwa makini. Akimaliza kutia dawa, anaomba haya, mwana mkuu, wala wewe sio mdogo, wewe ni mkubwa, tunakuheshimu, uje ushiriki zoezi hili sana, utusaidie jambo liweze kwenda sawa sawa. Anakuja pia anatia dawa nyingine ili zipate kuungana. Angalia kwa makini. Sasa hapo kama na nyimbo hapo ndio anaimba, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, binadamu wabaya wa vitendo, binadamu wabaya. Oh. Anatoka huyo sasa, anatoka huyo ubaya, jini mbaya anatoka, ndio njia ya kusafiri. Usirudi, usirudi, nenda, nenda baba, nenda.
Nenda, wewe ni moto. Wewe ni moto, umesumbua sana kifua chake, umesumbua sana mgongo wake, tumbo, maumivu kila siku, mwili wake homa haziishi. Nenda, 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 nenda. La, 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 chini ya mkono. Mimi ni mganga mzee Uliza, sijawahi kushindwa na sitoshindwa kamwe. Sijawahi kushindwa. Baba umepona. Baba umepona, jiandae, lete 400,000 zangu fasta hapa, na usipolete tunawaagiza wazee warudi katika mwili wako. Jitahidi sana siku ya Alhamisi mzigo wetu utuletee. Asante sana. Ehe. Hili tukio hili kama hujapewa ukweli wake ukoje, nawe pia utaingia na kuamini kwamba majini yametoka hapa, yameelekea yalikoelekea. Lakini naomba leo nikupe neema, nikufundishe, kaa pamoja nasi, fuatilia haya mwanzo mpaka mwisho. Hatudanganyi, tutakutafsiria kipengele hadi kipengele ili mradi elimu ipate kuwafikia wanajamii. Kupitia ndugu yangu hapa Sheikh Uthman Michael, elimu hii inawafikia wallahi, na Mwenyezi Mungu pia naye amjaze kila la kheri, kwa sababu ametamani wa Tanzania, ametamani walimwengu wajue haki yao, wajue namna gani watajitibu ili watokane kwenye ushirikina waingie katika njia nzuri ya halali. Sasa kinachofuatia, iko njia nyingine. Huyu bwana kwa kuwa kishatibiwa na jini ameshaondoka katika mwili wake, lakini huyu kinachomsumbua ni maisha, hali yake ngumu, mambo yake akifanya hayawi. Tunafanyaje? Leo leo mganga anamtia tamaa huyu, anamwambia wewe uwezekano wa kuwa tajiri upo, tena wewe ni mfalme kwenye ukoo wenu, wewe ni mfalme, wewe ni boss, wewe ni mzee kutembelea migari mikubwa mikubwa, wewe ni mzee wa range baba, tukimaliza hapo wewe ni mzee wa range. Na kuonyesha mimi wazee wanavyokupenda. Leo unapewa fedha hapa hapa bila wasiwasi wote, lakini kuna mambo tutakuandaa ili baadaye ndio sasa utajiri wako utakuwa tayari tumeutia baraka na mafanikio. Mganga anachukua bahasha yake kwenye mkoba, ile bahasha anamuonyesha mgonjwa wake, angalia kwa makini, hebu angalia kuna nini
Kuna karatasi.
humu. Kuna karatasi ndugu zangu, naomba ingiza mkono zitoe. Haya, hesabu hizo karatasi ziko ngapi? Hesabu kwa nguvu tujue. Sema 1 2 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hizi karatasi ziko 10. Tia nia, waambie wazee nipeni hela. Nipeni hela wazee, umasikini unisumbua. Kila siku michango ya misiba sitoi wala ya harusi.
Kwa sauti.
Sema kwa sauti ndiyo.
Wazee nipeni hela.
Ndiyo. Nateseka, maisha yangu magumu.
Nateseka, nimesota, nasumbuka.
Michango mingi ya harusi sitoi.
Michango ya harusi toi wazee.
Ikitokea kwa sababu ya mgonjwa sichangii.
Tokea dharura ya mgonjwa sichangii wazee.
Mimi mwenyewe sasa mwaka ule sijala nyama.
Wazee mwako
Sasa mganga baada hapo akamrudisha.
jambo
Madili kulanda, madili kusanga mwanga shilanga. Akimaliza hapo anafunga vizuri. Haya sasa wazee, madili kulanda, madili kusanga mwanga. Kijana amekuombeni msaada, msaidieni. Msimnyime chochote katika riziki. Msimnyime, mpeni. Mimi na bwana wewe ulikuwa unataka katika zile hela zile rangi gani?
nyekundu.
Wewe nyekundu ndio kwa Tanzania ndio zinavutia, Msimbazi, si ndio?
Nyekundu. Msimbazi.
Asante. Lete baba, lete, lete, lete sasa, lete sasa, lete, lete, msaidieni kijana. Anahangaika, anaswali swala tano huyu maskini ya Mungu. Lakini kila sadaka msikitini ikiitishwa yeye ndio hana. Yaani huyu zakatul fitri huyu mwaka wa tatu hajatoa. Sasa wazee msaidieni ufalme wake upate kurejea, ana nuru ya mali. Puliza. Puliza tena. Puliza tena. Tena kwa tena nguvu. Jamani angalia mwenyewe kwa makini. Ingiza mkono kama mwanzo. Kimkuta shika. Shika zote, shika zote, shika zote.
Usibakishe.
Usibakishe, shika zote, toa zote. Kama tayari toa zote. Wote kuhesabia. Sasa hivi mimi kuhesabia. Haya, hesabu, hesabu sasa. Baba wakaangalia kuhesabu.
2,
Ah, hesabu moja moja hivi, hesabu moja moja tuone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Amepata kiasi alichokitaka. Yale makaratasi yako wapi? Angalieni kwa makini. Bahasha hii hapa. Ili jambo ukifanyiwa kama hujapewa tawili yake utapeliwi, udanganyi, utadanganywa tu. Rudisha fedha kwanza, lakini mganga anakwambia hizi pesa ni zako, lakini ili ziwe halali za kwako, anakupa mtihani ambao huwezi. Ndio ujanja wao. Mfano mimi huyu namba mtihani mdogo sana, nitaje jina langu na ukoo wangu. Mimi jina langu refu kidogo, lakini sio refu sana. Ukiweza kuitaja huo mzigo baba wa kwako. Jioni leo ya Ramadhani imekuwa njema, unakunywa maziwa ya baridi. Sawa, na mchele ulionyooka wa 3500. Mimi naitwa Jafar Abdurrahman ibn Abdurrahim ibn Karim ibn Muhammad Ismail ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahda al-budna ila rihab al-haramiyya. Hebu rudia baba. Baba rudia. Unaweza baba?
Siwezi baba.
Au nirudie tena?
Mrudia mganga.
Naitwa Jafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim bin Karim bin Muhammad Ismail bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahda al-budna ila rihab al-haramiyya. Baba tunaenda hapo? Inawezekana baba?
Baba sifiki mwisho.
Basi rudisha hapa tuombe walimu kwa ridhaa yao wakupe hela. Weka taratibu. Wazee kijana wenu sasa, madhili kulanga madhili kusanga mwanga shilanga ye. Haya sasa wazee, kwa ridhaa yenu sasa. Kijana wenu maskini ya Mungu, mzigo mmeuridhia achukue. Jina kashindwa kutaja la shekhe wake tu ambaye anamfanyia tiba kashindwa kumtaja. Je, mzigo achukue? Tuambie. Wazee wamegoma, chukua. Teti ya mkono wamegoma. Wazee wamegoma, mrudishia karatasi zake. Tuseme la ilaha illallah. Pole sana. Mwamba karudishia karatasi zake hizi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pole sana eh? Baba, itabidi ukoshwe shekhe. Kuna zinguo maalum tutalielezea tukijaliwa inshallah, itabidi na wewe uingie kwenye zinguo hilo ili upate mwili kukaa sawa sawa. Haya yote ni katika mjumuiko wa mambo ambayo huwa wanafanya waganga matapeli, waganga ambao wamedhamiria kufanya dhulma badala ya kufanya vihalali. Ndugu zangu, ziko njia za halali unaweza ukafanya na ukawatibia watu na wakafanikiwa kwa idhini ya Mungu. Unajua ni afadhali umpe mtu dawa ya ukweli, hata Mungu ameshuhudia na moyo wako umeshuhudia kwamba dawa ya ukweli yabakia Mungu tu asifanikiwe, kwa sababu mwenye kutoa shifa ni nani? Ni Allah. Lakini wewe ulichomfanyia ni kitu sahihi. Haiwezekani umempa mavumbi ya randa za mbao, alafu umemtia tamaa kwa magumashi eti apone. Sio kweli, hawezi kupona. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tuendelee na kipengele kifuatacho. Sasa naomba kwa leo tumalizie kipengele cha 4 kama sio cha 3. Baada ya kipengele hicho basi tunaomba ukae vizuri sasa kwa ajili ya kufuata tafsiri.
Maji
Si nimefunga?
yale ya kumimina. Haya, alhamdulillah, kubwa zaidi mpaka hapa tunatumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kwa sababu hakuna neema kama kupata japo dakika 5 kuizungumzia dini. Yani hapa tulikuwa ndani ya dini, sio ndani ya dunia. Ukipata fursa kama dakika 5 muda wa kumkama ngamia ukawa unafanya fikra ya dini, jambo hili ni bora kuliko ibada ya mcha Mungu wa miaka 70. Sheikh Jafar, Mwenyezi Mungu amlipe. Huyu ni shekhe wala si mganga, usije ukaona hivi. Na zamani tulikuwa tunaogopa, lakini kumbe ni vitu vinatengenezwa tu, havina lolote. Maana hii asubuhi ukiamka ukiikuta mlangoni unaweza ukatoka mbio wallahi. Ndivyo sivyo?
Ni kweli.
Sheikh Jafar mimi nimshukuru kwa sababu kuna binti mmoja ni marhuma, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Alikuwa haolewi, sisi tukiwa wadogo, akapelekwa kwa mganga akaambiwa ni jambo dogo, akavuliwa nguo akapigwa chale kwenye mapaja huko ili aolewe, na kafa hajaolewa, na kafa hajafanikiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, shirki ni kitu kibaya, shirki ni kitu kibaya. Inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu.
Hasa ukimshirikisha huwa hapendi. Kwa hiyo kuna matukio yameonyeshwa hapa, hata mimi nina hamu na wote tuliozunguka hapa tuyajue yakoje. Tumeona moto umewaka, tumeona pesa zile zikwemo mkwe bahasha, hata na mimi nazitamani, lakini zishakuwa makaratasi mara moja hii. Sasa huu ni kutiana tamaa huku. Mimi mwenyewe natamani kuziona zile pesa zimeenda wapi. Hizi ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuelezewe na Shekhe hana hiana, angetueleza ili tuache kupumbazika, ndo lengo. Lakini hivi sasa tumebakiza kama dakika 10 na kidogo muda wa kufutari. Tumebakiza kama dakika 10 na kidogo ili tupate kufuturu. Na muda wa kufuturu ubora wake ni kufanya haraka. Sasa kinachotakiwa hizi online hizi ndani yake kuna si nitaipatia Kalam TZ Online TV, kuna Makir Online TV, kuna Oba Online TV, kuna Al Khair Online TV, kuna Saimu Gwao Online TV, na inaweza ikapatikana na Darasa na Babdeo Online TV, lakini kuna Qiblatain Online TV, lakini pia kuna online ya nyumbani hii inaitwa Othmani Maiko Online TV, lakini kuna Adelink Online TV. Mimi naongeza kuna Sky Modern Online TV, lakini na Jafari si mchawi. Tena itabidi nisahihishe, maanake na mimi kwenye simu nimesevu Jafari mchawi. Kwa hiyo hii nitaidelete, nitaandika Jafari si mchawi. Sawa, Online TV. Hii Jafari si mchawi Online TV, hii ni online ya Sheikh. Online yake hii, yale matukio yake hapa ni madogo, so yeye anadili na mambo kama hayo. Ukifuatilia utaona mengi kabisa. Lakini pia kwa kipindi hiki, kwa sababu tumejoin, tumekuwa pamoja. Sasa hapa hakuna nyumba ishai kujengwa na mti mmoja. Na hakuna mtu anawezaga kunyanyuka peke yake, isipokuwa watu ni musharaka. Kipindi hiki fikra zake tumezipokea, tumezipenda, zinatupumbaza, na yeye anayo anayoyajua vile vile. Si kwamba hivi tu aelezee hivi asiweze kufanya matibabu, wallahi pia anaweza. Na mimi kwa roho nyeupe nasema hivi, Othman Maiko ni kongwe katika masala ya tiba, na napata kupata wageni wengi, mashehe, walimu wenzetu wakitutaka mashwera na ushauri, vipi na wao watasimama ala hadhihi masuliyati, watafanyaje? Na mimi niseme katika watu wachache ambao wamefanikiwa kupitia tiba hizi za ruqya ya sheria, kufanikiwa kwa aina hii mbili. Sehemu ya mwanzo kupata kuhifadhi hali, kwa sababu kitu ukweli unamweka mtu huru, ile kufanya kwa ukweli inazaliwa baraka. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunakula tunakunywa kwa shughuli za tiba kama hizi kwa kiasi fulani hivi, ili tumefanikiwa, hatuwezi kumtoa shukurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili kufanikiwa mafanikio makubwa ninavyosema hivi, au wanaotizama mushahiduna elkiram ni mashahidi, kufanikiwa kupoa haya mambo ya hasadi, ili hadith wala haraj. Hiyo tiba ilivyoleta mafanikio, hii ni baharul la sahila la, yanaendelea sasa. Leo hii kupitia hili bado na shekhe naye anazifanya hizi tiba tena. Hata nami nilimwambia shekhe, si ungeweka mhadhara? Akaambia upo, lakini anaambia bado kidogo, nitaka utaje ili watu waende wakafahamishwe mambo kama haya. Yeye naye anafahamu masala haya ya tiba. Sasa tuseme moja kati ya mambo mawili. Leo zimebebwa dawa za Shekhe Othman Maiko. Tena hizi dawa kama ule mti haumo, itabidi pia uweke humo Sheikh Jafari, ule mti uliotaja. Lakini another time inshallah pia zitapatikana na dawa za Sheikh Jafari. Kwa hiyo tutafanya ihda amraini biidhnillahi karim. Jambo la mwanzo, haya matukio yaliyofupilizishwa kutokana na muda, inshallah tunawekania sio ahadi. Mwenyezi Mungu akituafikia yatatafsiriwa mpate faida, atatafsiri mwenyewe. Studio yetu bado ipo. Upande wa pili, nami nitatoa fursa hii kama hizi online zinapotutembelea, online za kheri, pia tutamwezesha Sheikh Jafari naye kuzungumza kwa niaba yake, tujue anafanya nini, tujue pia anapatikana wapi, ofisi yake iko wapi, kwa Kwa sababu haya mambo si mchezo. Au mnasemaje Waislamu? Haya mambo si ya kuenda hivi hivi juu juu. Basi bila shaka pia na tiba anajua, na si kwamba bila shaka. Mimi nilitembelea Singida, niliona senta yake, nikaona mezani baadhi ya dawa zake. Unajua ukiwa fundi gereji ukikutana na fundi mwenzio mnaelezana, mimi ni fundi wiring, mimi ni fundi mechanics, mimi ni welder. Umeshaelewa sasa? Kwa hiyo pia kuna fawaida zipo ndani yake. Kwa hiyo nitaka kusema tu kwamba haya ni mambo mazuri na ni neema kwa Waislamu wote. Nasema tena, sambamba na hilo pia akiwepo mtu mwingine mwenye uadilifu katika tiba hizi za kheri, asiogope kukutana na watu kama sisi. Mambo ni kushauriana. Huwezi ukatibu watu wa Dar es Salaam peke yake, haiwezekani kabisa. Huu ni uchoyo wa fadhila. Na tiba hizi hasa hizi ninazozifanya mimi nazioneshaga live katika YouTube, nasomesha mambo ya hijama, mambo ya ruqya, mambo ya nini, kwa sababu haya ni masomo ya dini haya. Kwa hiyo na ilmu haifichwi, ni khiana ndani yake. Kwa hiyo nasi tunatoa waziwazi, tunajua tukitoa Mwenyezi Mungu na sisi atatupa. Lakini neno la mwisho tunaweza kweli biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo njoeni mpate fadhila, mpate tiba hizi, na Sheikh Jafari bado tupo naye inshallah khair. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, siku hizi mbili ataeleza ili jambo lilobakia inshallah. Lakini mbali ya hivyo tutamtaka tumuombe. Huwa ukiwa imamu unahutubu msikitini kwako, sawa eh? Ukiwa imamu unatoa waadhi msikitini kwako, lakini si haramu mara nyingine unamwalika imamu mwenzio, kile unachokifanya wewe unampa fursa waumini wako kwamba hembu na wewe toa mawaidha wakusikie. Sasa mimi nafanya tiba hizi na hazijaishiwa, ziko vizuri, lakini kwa fadhila ya kutakia watu kheri, mimi nitamuomba kwa niaba ya watu faida yao, na yeye kile anachokijua pia akiseme, asije akawa kuna kitu anakijua kinafaa watu alafu asiseme. Umeelewa sawa sawa eh? Kwa hiyo hayo ndo mambo. Na mimi la kumalizia la mwisho, nimepata kupiga hatua katika, marake mimi ni mtabibu wa tiba za asili na niko na vibali vingi sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho kimesababisha nimesonga mbele, sijivuni na mtu yoyote anayejua jambo. Mimi nikisikia kuna pahala kuna shekhe fulani anajua masala ya tiba, mimi naenda kumkabili, namwambia mimi nataka soma. Kuna baadhi niliwaendea, anaanza kunisomesha, mwisho anasema ah, shekhe wewe ndo nitakiwa nisome kwako, una jambo kubwa sana la tiba, mimi sijui kitu. Sasa tukikuta vile nimemzidi, basi namsomesha kweli. Nikiona amenizidi, basi mimi nasoma kwake. Kwa hiyo nimepata walimu karibia 20 katika masala haya ya tiba. Sasa leo mimi ningekuwa mchoyo, Sheikh Othman jina lishaenda mbali, ashajichochea mwenyewe, kwani akija Sheikh Jafari atampa hela, ningemsukuma. Basi haya mambo leo haya nyie hamjaambiwa, lakini mimi ataniambia. Si elimu hii, toa upate. Nakupenda kwa ajili ya Allah.
Jazakallahu khairan kupenda.